Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Mkurugenzi, tulileta fedha P4R shilingi milioni 84,386,960. Badala ya kujenga kutumia kwa matumizi yale, mmetumia kwa matumizi mengine, na shilingi milioni 23,824,400,411 hazijulikani zilipo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli tulipokea shilingi milioni 84 kwa ajili ya kuwalipa walimu na kutekeleza miradi ikiwemo motisha na uhamisho, lakini tuliweza kuwalipa milioni 60,562,484.
Zilizobaki zipo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, zilizobaki hazipo, ila tunaendelea kukusanya na tunawalipa kwa awamu.
P4R si fedha iliyoletwa. Sasa unakusanya kutoka wapi? Hii sio fedha ya kukusanya, ni fedha ambayo tumekuletea fungu ili na maelekezo, lipa walimu, lipa motisha na kila kitu. Wamelipa milioni 60, milioni 23 hazipo. Sasa unasema unaweza kutafuta ziko wapi? Kwani mweka hazina hizo mliziweka wapi? Na wewe ni mgeni, ni kweli? Umekuja lini?
Nimekuja mwaka jana mwezi wa 11.
Kumbe anazijua bwana. Hebu tuambie ziko wapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa
Mumsamehe, tumsamehe, wewe tuendelee.
Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha hizo zilikuja mwaka jana kwa fedha, lakini zikatumika kwa matumizi mengineyo.
Haiwezekani, sisi tunatoa maelekezo. Tuna malalamiko chungu mzima la wafanyakazi, hatuwalipi kwa wakati. Sisi tumeamua awamu ya tano kulipa madeni ya watumishi, kutoa na motisha. Tumeleta milioni 84 ili fedha hizi zitumike kama ambavyo tumeelekeza. Nyie tumewaletea milioni 84, mmelipa 60, bado milioni 23 hazijulikani zipo. Mnasema hazijulikani wakati tunaleta kwenye ofisi yenu. Mbona hazijaingia kwenye mtandao?
Hazimeingia.
Zimeingia.
Ndio.
Sasa mnasema hazipo mpaka mkusanye. Mnakusanya nini? Na kwa nini mlitumia kwa matumizi mengine? Kama hiyo haitoshi, tunaleta pia fedha ya CDG milioni 451,474,000. Kati ya fedha hizo milioni 204,564,101 zilitumika kwenye madawati kununulia miti, lakini milioni 221,905,000 hazijulikani zilipo. Nimeshafanya kisa hapa hapa Ukerewe ndio genge la mahali pa kulia fedha. Na nimesikia mnasema eti huko sababu viongozi wakuu hatuji. Leo nimekuja na nitarudi tena. Kama unadhani Ukerewe hakufikiki, Ukerewe kunafikika, na mimi nitakuja tena. Tena kuna barabara mbili, nyingine inatokea huko Kisorya. Kama mlidhani Ukerewe sasa unataka mahali pa kula fedha, hiyo hiyo isaulike. Bilioni 65 za mradi wa umwagiliaji Bugobya, Bugobra, Bugorora hazikutumika kabisa kwenye mradi huo. Fedha ya madai ya watumishi milioni 50,116,000 zilitumika hadi sasa bado milioni 13. Imetumia milioni 13, zilizobaki hazijulikani kwa sababu watumishi wenyewe hawajui kwamba fedha yao imelipwa. Tumewaletea nyinyi mwalipe, hamjawalipa, mmezila. Alafu watumishi wamekaa wanalalamika, wanalalamikia serikali, sisi serikali tunaleta fedha mwalipe watumishi, nyinyi mmezikula, mmekula. Mmesikia watumishi mnavyotafunwa na nyinyi? Tunalipa madeni yenu, lakini zinaishia ofisini. Mkurugenzi sio anaidhinisha fedha na mweka hazina wao, sio mnakuwa wawili mnaidhinisha? Sema, sio mnakuwa wawili kuidhinisha au unachukuaga peke yako? Si unakuwa na mweka hazina ndio mnapanga matumizi, ndio.
Ndio mnawaagiza wahasibu waandike hundi.
Hapana, si kwa kufuata utaratibu mheshimiwa.
Sasa utaratibu elezi mmezipeleka wapi sasa? Kama utaratibu mnaotumia. Lazima nipate taarifa ya fedha hizi mmezipeleka wapi. Nataka taarifa fedha hizi mmezipeleka wapi. Naondoka Mwanza tarehe 21. Mtakapokuja tarehe 21 mjini, mje na taarifa. Tena wewe na mweka hazina wako. Mje mniambie mlipopeleka fedha hizi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.